Utaratibu wa urejeshaji wa VAT kwa watu wanaofanya manunuzi, na katika eneo moja katika hao ni eneo la wanaonunua vitu kutoka upande wa pili wa Jamhuri, kwa maana kutoka bara kuja navyo Zanzibar, na ikielezwa hapo kwa mujibu wa majibu ya taasisi husika kwamba tunatakiwa tuwasilishe ile risiti ya kielektroniki, lakini tujaze au tuwasilishe na fomu inaitwa IM9. Ushauri wangu Mheshimiwa, mamlaka za ZRA na TRA wakae wajaribu kutafutia namna mwepesi wa namna kujaza hii fomu ya IM9. The way it is inapelekea mfanyabiashara halali anayetaka kwenda kufanya biashara kule rudi iwe ni usumbufu, kwa sababu IM9 haiko pale bandarini, lazima utumie agent ajaze, halafu iwe lodged long room. Kwa hivyo kama umekwenda Dar es Salaam leo unakutafuta kama ni vifaa vyako vya kikazi, ina maana pengine si rahisi urudi leo. Kwa hivyo hiyo ni kuongeza cost hususan kwa sisi wazalishaji. Na maana kama hukurudi nayo, kuna hali mbili ambazo sisi tumezi experience pale. Kama hukurudi nayo, kama ulivyosema kwamba na huwezi kupata VAT yako, lakini la pili kuna hatari ya kulipishwa VAT nyingine hapa Zanzibar ZRB. Sasa sijui kama hilo nalo liko ndani ya sheria au ni katika kutiwa adabu ya ziada kwamba hukuleta IM9, lakini kiujumla kwamba anayefanya biashara kihalali IM9 imekuwa ni mzigo. Kwa hivyo hatuipingi kama utaratibu wa serikali, watufanyie utaratibu mwepesi, isiwe sasa IM9 mtu anaikimbia, iwe anaikimbilia. Naomba kushauri hilo Mheshimiwa.
IM9 inathibitisha kwamba mzigo umeingia Zanzibar. Sasa kuna changamoto mbili. Ya kwanza ni hiyo ya utaratibu wa kujaza ambao kwa sasa ni lazima watumie clearing and forwarding agents, lakini wale clearing and forwarding agents wanawatoza pesa. Tupo kwenye mazungumzo kuona kwa wale wanaoweza kufanya wenyewe basi waweze kufanya, wasitozwe pesa na iwe rahisi, lakini kwa wasioweza tuone tutakuwa na utaratibu gani wa haraka na wa gharama nafuu. Kwa hiyo hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.